And I was thinking about worship and my heart was getting this revelation ya kwamba kiwango cha kile kiwango cha kuabudu kwa moyo wako, not here, but the worship of a heart. Bwana asifiwe sana. The worship of what? Of the heart. Kiwango cha kile umeweka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kiangalia maji kuna ya chupa ile ndogo ya 30 bob. Unakuwa na kiwango hicho. Si ni kweli? Kuna ingine ni 1 liter ambao ni ya 50. Kuna ingine kubwa ya 20 liters. Bwana asifiwe sana. Na ingine ya 10 depending na 5. All these are the levels. Bwana asifiwe sana. So God comes in your life with the level that you have valued him. Amen. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Ile level ya kuabudu kwako ndio huwa unaenda. In the kingdom of God, the Bible says ya kwamba it is about the way you bargain your life too. Amen. Kama falme za dunia, ili ukuwe in power, you must bring the bargaining power. Right now, I thank God, unaangalia katika taifa letu, and we had a motion ya kwamba we had a motion of bargaining. Na ukasikia ya kwamba oh, sijui watu wa side gani, oh, sisi sijui watu wa Central hatukuwa na bargaining anything, na tulitoka nje ya serikali. Salimia jirani yako mwambie na tulitolewa tu, hata kama tulivote wengi. Si uangalie jirani yako mwambie hata kama tulivote tukiwa wengi, there was nothing that was there. Ni kweli ama sio kweli? Wacheni kujifanya wa kiroho sana, tuangalie tu. Hii kitu inakuwa kali. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ndiposa Yesu siku moja akaangalia wanafunzi akawaambia, yote ambaye hatachukia mama yake, hatachukia baba yake, hatachukia wazazi wake, hatachukia mtoto wake, is not worthy in the kingdom. Hakuongea kuchukia watu, but he was talking about the priority. Bwana asifiwe sana. The priority of worshiping God. And I was listening to one man of God and he was saying, alikuwa anasema ya kwamba Petro hata wakati alikuwa katika jela na Paul hakufikiria mambo ya familia yake. Alifikiria juu ya kanisa vile litakuwa scattered. Uliza jirani yako, umeshafikiria juu ya church vile itakuwa ukikosa? Because you don't mind. And that is not your priority. Amen. Unanielewa? Kukosa kukuja mapema ama ukose, that one does not matter. Hiyo ndio inafanyaga mtu afikishwe na Mungu mahali. Hiyo ndio kusema ya kwamba unachukia. Because the priority. Saizi job ndio priority. Salimia jirani yako mwambie job ndio nini? Priority. Amen. Bwana atukuze sana. Unakuta job ndio nini? Priority. Paul anasema kuchapwa nimechapwa mara 38 na 9. Ni kweli. Lakini hiyo haimtishi. Amefungwa jela, hiyo haimtishi. Amen. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. So worship is that level that you worship God. I don't know. You can lift hands, but that one does not say that is how you worship God. That is acting. Amen. Because the Bible says he look at the heart. Unaweza kuwa hapa kwa ibada lakini hatuko na wewe. Hata unasoma kanisa ya PCA saa hii asubuhi asubuhi hii. Lakini unasema uko wapi? You are here, but your heart is not with us. The heart may be in the church, but it's not with God. Yeah. Look at your neighbor, angalia jirani yako mwambie, you may be here physically, but your heart is not here. You may be in the church, but the heart is not with God. Hey, hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na hiyo ndio hatari tuko nayo. And that's why the Bible says be led by the Spirit of God and not the flesh. Because many people are led by the flesh, not they are led by the flesh, not by the Spirit. Tunaongozwa na mwili, hatuongozwi na roho. And that's why your heart is somewhere. Your heart is somewhere. Bwana atukuzwe sana. That's why we do some of these things, because the flesh, we want to satisfy the flesh and not the spirit. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? Nifanyie hivi kama tuko pamoja. Are we together? Hallelujah. That's why the flesh want to be very comfortable. Ukisikia unataka, hutaki kusumbuliwa, ujue the flesh is talking so much. Because the flesh need comfortability. Amen. The flesh does not want to get tired. The flesh does not want to wake up early. Si roho inaamkaga, ni mwili inafanyaga nini? Inaamkaga. Si mwili, roho inachokaga. Hapana, roho haichokagi, ni mwili inafanyaga nini? Inachoka. Kwa hivyo ndio inakwambiaga usiende mapema. Ongea vibaya. Bwana atukuze sana. Mwili inakwambia unatumiwa, mwili ndio inaongea because the flesh ndio inakuwa worn out. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwili ndio inakwambiaga uombe na una kile unataka. Unajua kuna watu wanaombaga kama wamefungua macho, jicho moja wamefungua, wanaambia Mungu. Let me use a young person or a young man. Anasema ya kwamba nipatie Mungu, nataka jini. Lakini Mungu nataka uapprove kama ni yeye. You want to approve and you already approved. Already your heart and your flesh has approved it. Bwana asifiwe sana. You want approve from God and God is telling you, no, this is not my way. Wait for me. But you want approve from God and go again. Hallelujah. Look at your neighbor, muulize neighbor, what is this that you have and you want God to approve it? So angalia jirani yako mwambie, what is this that you want to be approved? Unajua vizuri sana you are supposed to do this or that, but you are bringing something else in your heart. You hinder God. Huwa tunazuilia worship ya Mungu imfikie. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Sababu our flesh, there is that thing that they need. There is that comfortability they want. They don't want to be asked question. They don't want. Amen. Bwana atukuzwe. Hai, Bwana asifiwe. I was listening to one man of God and was saying ya kwamba Jesus was only the person that did not get angry in the whole session. Na wakati alikasirika, alichapa watu na alikasirika kwa sababu ya ufalme. Bwana atukuze sana. That is only the place that Jesus was angry. Bwana atukuze sana. Lakini watumishi wengine wote wote, Moses, Elijah, na ndio waliapia wakati alikuwa kwa mlima. Kile kiliwamaliza ni hasira, ni makasiriko. Angalia jirani yako ni nini? Angalia jirani yako mwambie ni makasiriko. Unakasirika, unatufanyia vituko. Unaondoka church, unaondoka katika nafasi yako, unafanya vitu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na hiyo ndio ilifanya Mungu Musa akose kufika. Hiyo the same Elijah. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. So that's a flesh. That is a flesh. Uliza jirani yako unakasirika mpaka wapi? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kiwango cha kukasirika lazima. That's why unaambiwa Biblia inasema ukasirike lakini usifanye vibaya. Usifanye jua litue. Uliza jirani yako umekasirika mpaka saa hizi. And then you want to worship. It will not. Siuangalie jirani mfanyie hivi, mwambie unakasirika mpaka saa hizi. Thaa ici ũrakarĩtio, unakasirika tu, unaabudu lakini unainua mikono, lakini umekasirika. Na unajua umekasirishwa tu pengine na ugali asubuhi. Unajua ugali inaweza leta shida asubuhi hii hii. Wewe angalia wewe niangalie tu. Mimi najua. Bwana asifiwe sana. So to every one of us, to every one of us, let's think about it. Let's think our worship. Let's think about how do we worship.
And the Bible says chombo chote ambacho kinaweza kujitakaza Mungu anakitumiaga. Doesn't matter wewe ni udongo, hauwezi, because he qualify the unqualified. Amen. Hallelujah. Wewe jitakaze, because one of the level to fight the witchcraft and to have the power and authority over demonic forces, it is when you sanctify yourself, because you receive the power. Bwana atukuze sana. Number two, that give you victory over all these powers, it is when you worship. Amen. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. So every one of us, sanctify yourself. Jitakaze tu. Ukijitakaza Mungu anakuja tu direct kwako. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Jitakaze tu, jiachilie kwake. Uache limitation, uache conditions, uache this or that. That one, it will give God the room. Amen. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sisi tunakuwa na nyumba nzuri sana, lakini tunaiwekea kiwango ya kwamba hii nyumba yangu Mungu nimekupatia, lakini usipita hapa. Bwana atukuze sana. Usipita wapi? Usipita hapa. Unamwekea macondition. Hey, si ufanyie jirani yako hivi, muulize ni macondition gani umeweka. Unakuja na ugwana, unakuja na vile ulikuwa nataka, ulikuwa na, everyone has his own mentality. But I always tell God, I have come. Bwana atukuze sana. I have come, I need you, God. I need your mercy, oh God. I need that you may sanctify. You come to God with an open heart. You come to God without no limitation. Hujajiwekea kiwango. Amen. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. When you shall know there is no, ya kwamba haustahili kuwekea kiwango Mungu, ndiyo maisha yako itabadilika. When you shall serve God helplessly, ya kwamba huwekewi Mungu, ya kwamba unajitoa kabisa. Bwana atukuze sana. That is the time you see God working in your life. So as we worship today, let your heart worship God. Hatuhitaji watu wote Mungu kutushukia. Inahitaji tu mtu mmoja. Inahitaji tu mtu mmoja ambaye tu ataabudu Mungu kwa moyo wake. And when God will come, every one of us will feel the presence of God. Bwana atukuze sana. Wakati atakukujia, hata sisi atatutembelea. Unajua ukibarikiwa na gari, kila mtu atajua nini? Na tutaimba tu. Wakati utakuwa umebarikiwa, utainuliwa, hata sisi tunajua tumefanya nini. Si ubarikiwe, angalia jirani yako mama, si uabudu Mungu mpaka moyo. Mungu akubariki tu, akuchukie tu. Akikushukia, the rest of the story will be changed. In Jesus' name. May the Lord give us the grace. May the Lord give us a mercy upon our life. As we worship today, let the presence of God come. Let the power of God come. Let his glory come upon us today. In the mighty name of the Lord Jesus. Father, I declare today ya kwamba wingu lako la neema litatushukia. Neema yako itashukia mahali hapa. Your presence will be real to us, O God. Your glory will be real to us today. In the mighty name of the Lord Jesus. Be exalted alone, Father, and be praised alone, Jesus, for your own glory. And it's in Jesus' mighty name do we pray and believe. And somebody say a bigger amen. Tupigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Let's welcome the praise and worship so that we can help tuanze kuabudu Bwana. And just release yourself. Don't look at anyone, but release yourself to God. Know that you have come to worship. That I have come to worship him.